Wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ja'ana bil kitabil aziz alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma, naye si mwingine kiongozi wetu, kipenzi chetu, Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad, asaliwe Bwana Mtume Muhammad. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwaambia maswahaba zake, aliwaambia nani? Maswahaba zake. Aliwauliza, mnamjua bakhili? Kama hivi leo wewe ukiulizwa unamjua bakhili, utasemaje? Bakhili ni nani? Hakuna anayemjua bakhili, eh? Hamjui bakhili? Sasa maswahaba kwa akili zao ambazo ndio walikuwa wanafahamu, wakasema bakhili ni mtu ambaye mathalan ana pesa, naam, ana pesa lakini hataki kufanyaje? Hataki kutoa. Sio ndio bakhili huyo? Yaani una kitu lakini hutaki kufanyaje? Hutaki kutoa. Huyo ndio bakhili. Na masahaba wakajibu namna kama hiyo kwamba bakhili ni mtu ambaye ana kitu, ana pesa, ana mali lakini afanyaje? Hatoi, ndio bakhili. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia maswahaba zake kwamba albakhilu alladhi dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, bakhili ni mtu ambaye ninatajwa au nitakapotajwa mbele zake na asiniswalie, huyo ndo bakhili. Yaani Mtume anapotajwa wewe ukakaa kimya pasi na kumswalia, wewe ndio unahesabika kuwa nani? Bakhili. Unajua kwa sababu gani? Kwanza tutambue kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa ndiyo kiombezi chetu siku ya Kiyama. Ndiyo nani? Kiombezi chetu siku ya Kiyama. Kiombezi wa umma huu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa kama yeye ndiyo kiombezi chetu siku ya Kiyama, kwa nini anapotaja usimswalie? Itakuwa wewe ndio bakhili na umekosa hasara siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, baada ya kuwa tumesimamishwa katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala, tuko katika mahshar, tuko katika uwanja, tunasubiria hukumu ya la ilaha illa Allah, tumefufuliwa. Maana yake sisi binadamu au viumbe, baada ya kuwa tumeshakufa tutafanyaje? Tutafufuliwa. Sema kufufuliwa. Tutafufuliwa. Baada ya kufufuliwa, watu wote tutakuwa katika uwanja mmoja. Yaani uwanja utakuwa mweupe, hakuna jumba, hakuna mti, hakuna jabali. Tutakuwa tumekusanywa katika uwanja huo mmoja. Tunaambiwa tutasimamishwa katika uwanja huo miaka isiyopungua 40. Miaka mingapi? Miaka 40 tumesimamishwa tu, tunasubiria hukumu ya la ilaha illa Allah. Sasa baada ya kuwa tumesimamishwa katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala, tunasubiria hesabu yetu, wa peponi aende peponi, wa motoni aende wapi? Motoni. Tupo katika uwanja mmoja, aliyekuwa tupo uchi. Sema uchi, hatari sana. Yaani tutakuwa uchi, hatari sana. Sasa Baada ya kuwa tumesimamishwa katika uwanja kama huo, usicheke, unajua ile siku bwana, namna ilivyokuwa nzito siku ile, yani hautoshughulika na uchi wa mwenzako. Unajua kwa nini? Ukijiangalia duniani namna ulivyokaishi, uliishi kinyume na maamrisho ya la ilaha illa Allah. Yani siku ile huwezi kutamani kitu chochote. Siku ile utafikiria mimi hesabu yangu itakuwaje leo? Leo niko katika upande gani? Ukiangalia huku moto unafoka, moto unawaka. Wewe unafikiri hapo utashughulika na uchi wa mwenzako hapo? Huwezi kushughulika. Kwa hiyo tutafufuliwa katika hali kama hiyo. Sasa baada ya kuwa tumefufuliwa katika uwanja kama huo, takriban miaka isiyopungua 40, watu watachoka kisimamo kama hicho. Maumivu ya kusimama muda mrefu, watu watachoka. Baada ya kuwa watu wamechoka kisimamo, wanasubiria hukumu ya la ilaha illa Allah, watu watamfuata Nabii Adam. Sema Nabii Adam. Watu watamfuata Nabii Adam, watamueleza, baba yetu Adam, nenda kwa Mola wako, mfuate Mola wako na ukatuombee sisi tu, atupe hukumu, atuhesabie hesabu yetu. Mwenye kwenda peponi na aende peponi, mwenye kwenda motoni aende wapi? Aende motoni, kwa sababu tumechoka kusimama. Adam. Watu watamfuata baba Adam. Angalia majibu ya baba yetu Adam, namna tutavyojibiwa siku ile. Akasema, wanangu, mimi baba yenu nilikuwa katika pepo. Baada ya kuwa katika pepo, nikaletewa kiumbe mwenzangu ambao ndo nani? Bi Hawa. Sema Hawa. Baada ya kuwa katika pepo, niliambiwa kuna tunda nisile. Hivi unalijua tunda lenyewe? Hamlijui? Unalijua? Sasa baba Adam atasema, mimi nilikuwa katika pepo. Baada ya kuwa katika pepo nikaletewa Bi Hawa. Baada ya kuwa nimeletewa Bi Hawa, kuna tunda nikaambiwa nisile, lakini shetani laanatullah akaniadaa mimi. Baada ya kuniadaa mimi nikalila lile tunda. Baada ya kulila lile tunda nikawa nimemkosea Mola wangu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo leo hii sijui mimi hukumu yangu itakuwa ya aina gani. Hata mimi sielewi Mungu atanihukumia hukumu gani siku kama hii. Niliambiwa nisile tunda nikalila. Watu wataondoka kwa baba Adam, watamfuata Nabii Nuh, watamwambia, Nuhu, nenda kwa Mola wako na utuombee sisi, tumechoka kusimama. Wa peponi aende peponi, wa motoni aende wapi? Aende motoni. Pia naye atatoa majibu yake, atasema kama atakavyosema kwamba mwenyewe alikosea, leo anasubiria hukumu ya la ilaha. Watu watamfuata Nabii Musa, watu watamfuata Nabii Isa, wote watatoa majibu yao. Nabii Isa atasema, mimi nilikuwa katika dunia, lakini kuna watu waliniita mimi Mungu, watu waliniabudia mimi na mama yangu. Kwa hiyo sielewi hukumu hii itakuwaje ya watu kuniita mimi Mungu. Kwa hiyo akasema siwezi, nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tumetaja manabii wachache, lakini watu watawafuata kama mpangilio ulivyokuwa, kutoka Nabii Adam anakuja nabii huu mpaka Mtume Muhammad. Watu watawafuata. Angalia sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi yake kwetu sisi, mapenzi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad kwetu sisi, baada ya watu kumfuata Mtume na kumweleza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ewe kiongozi, tunakuomba umfuate Mola wako, tunakuomba ukamlilie Mola wako, Wa peponi aende peponi, wa motoni aende wapi? Aende motoni. Watu wanamlilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Angalia mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baada ya kuambiwa vile, mtume akasema ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe, la fakhara, yani basi na fahari yoyote, yani ndio mwenyewe ile siku. Siku ile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo mwenye uombezi. Basi mtume wetu Muhammad atamfuata Mola wetu, ataomba dua. Angalia dua yenyewe hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atakayeiomba, ataomba ummati, ummati. Pale siku ya Kiyama tuko nyumati nyingi sana, kuanzia Nabii Adam mpaka mtume, hapa katikati nyumati nyingi zimepita, si ndio? Lakini angalia uombezi wa mtume, anasema ummati, ummati, ummati wangu ya Rabbi. Anatuombea sisi ummati wake. Ummati wake ni mimi na nani na wewe, ambao tukimtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatutaki kumswalia. Siku ya Kiyama yeye ndio kiombezi wetu, hapo unakataa kumswalia. Aswalie Bwana Mtume Muhammad, aswalie Bwana Mtume Muhammad. Tuache nini? Wamama mnazidi umbea, acheni umbea, ni mbaya. Unapomsema mwenzako ndugu yako dhambi ile, huwezi kumuomba Mungu tu kwamba Mungu nisamehe, nimemkosea fulani, sijui nimemsengenya. Kuna dhambi zingine hazisameheki mpaka umfuate uliomkosea, sawa? Kama kusengenya, wewe umenisengenya mimi, unaenda kumwomba Mungu ndio uliomkosea? Unatakiwa umtafute uliomsengenya ukamueleze kwamba bwana, mimi bibi fulani, mama fulani, kuna siku nilikaa na shoga yangu nikakusema kaza kaza kaza, nisamee. Sasa akililia sasa yale uliomsengenya akakusamee, ndio unarudi kwa nani? Kwa Mungu. Angalia sasa uzito uliokuwepo, yaani ukamwombe msamaha, alafu ukitoka hapo ndio ukamwombe Mungu. Wewe ni kama tabu hiyo. Kwa kuanzia leo tuache kusengenya, tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huo ulikuwa ni utangulizi. Sema utangulizi. Ahmad anajua. Leo ni siku adhimu kabisa, siku nyingine Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake na kwa ihsani yake ametufikisha katika siku kama hii ya leo. Shukrani ndogo kabisa, tusemeni alhamdulillah. Tusemeni tena alhamdulillah. Leo siku ya Alhamis, siku ambayo siku kama hii yale matendo yetu yanapelekwa kwa la ilaha. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi siku kama hizi kutenda khairat. Sema khairat. Khairat ni jamo ya khairi nyingi, maanake huo unatenda khairi nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tupo katika siku ya Alhamis na alhamdulillah Allah ametufikisha kwa mapenzi yake na kwa ihsani yake. Ila kuna jambo ambalo katika siku ya kesho tunaliendea. Jambo lenyewe ni lipi, baba yangu, mama yangu? Shekhe hapa ametoka kuzungumzia kwamba Nabii Ayubu alikuwa anaumwa takriban miaka isiyopungua 10 na ngapi? 10 na ngapi? Angalia watu washasahau. 10 na ngapi? 18. Kesho kumwambia 18. Inshallah wameelewa. Kwa hiyo Nabii Ayubu aliumwa ugonjwa kama ambao shekhe ametoka kuuelezea. Baada ya kuwa ameumwa, nini kilimfanya Nabii wa Allah tabaraka wa taala aweze kupona? Jambo gani Nabii wa Allah kilimfanya aweze kupata afya? Jambo ambalo Nabii wa Allah kilimfanya aweze kupata afya ni maji. Sema maji. Ndio maana katika uhai wetu huwezi kuishi pasi na maji. Kweli sio kweli?
Yaani unaweza siku nzima usile chochote, lakini maji lazima utakunywa. Kweli sio kweli? Kwa sababu maji yana nafasi kubwa katika mwili wa binadamu, na ndio maana katika mambo mengi sana ukitumia maji unapata shifaa. Sema shifaa. Kwa hiyo Nabii wa Allah baada ya kuwa ameteseka kwa muda mrefu, baada ya kuwa Allah amempa mtihani wa maradhi, jambo ambalo limemponyesha ni maji. Na tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake na kwa ihsani yake, siku ya kesho kila mmoja katika uwanja huu aweze kuyapata maji. Sema inshallah. Sema tena inshallah. Kwa sababu maji yana muhimu, na ndio maana shekhe ameona katika mlolongo wake, ule mlolongo wake wa kuwatibia watu ambao wana matatizo, akaona hapana, lazima watu wa mji huu wapate nini? Wapate maji, kwa sababu maji ni uhai. Hata ukienda Kiswahili Swahili tunaambiwa maji ni nini? Maji ni uhai. Maji kweli ni uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Kutokana na maji Allah mwenyewe kwenye Qur'ani yake tukufu anasema tumejalia kutokana na maji kila kitu kimekuwa hai. Ukiona miti, ukiona viumbe, ukiona wanyama, ukiona binadamu, hawa tumejalia kutokana na maji ndio wamekuwa hai. Kwa mimi na wewe kutokana na maji ndio tumekuwa nini? Tumekuwa hai. Na ndio maana kijana Sheikh Sharifu akaona hapana, siwezi kuondoka mji kama huu, lazima niwapatie maji. Sema maji. Na tumuombe Allah tabaraka wa taala makusudio ya kijana Sheikh Sharifu katika siku ya kesho yaweze kutimia. Sema inshallah. Sema tena inshallah. Kwa sababu wallahi kijana Sheikh Sharifu anatupenda sana. Haya maji ambayo katika siku ya kesho yanakuja kutoka katika mji wako yanatoka sehemu mbalimbali sana. Sema sehemu mbali. Haya maji yanayokuja kutoka katika siku ya kesho biiznillah yanatoka sehemu kubwa mbali sana. Ndani ya maji hayo kuna maji ya miti. Wale ndugu zangu ambayo wametoka mikoani wanajua kuna miti ukikata yanatoka maji, eh? Mnajua kuna miti. Sasa nyinyi watu wa mjini, ngoja tuwaambie kwamba kuna miti ukikata inatoa nini? Maji. Miti ile huku mjini inapatikana, haipatikani? Haipatikani, eh? Lakini angalia Sheikh Sharifu ametumia gharama zake, ametumia muda wake, amekwenda kuyafuatilia maji ya mti katika mikoa na ameyapata, ameyaleta. Lakini maji mengine ameenda kuchukua maji katika bahari. Ameenda kuchukua maji katika nini? Katika bahari. Lakini sio bahari hiyo tu ya kawaida mnayojua nyinyi. Kuna ile bahari ambayo zimekutana maji aina mbili. Kuna maji ya baridi na maji ya chumvi. Mnaijua bahari gani? Eh? Hamwijue? Sasa kesho inshallah chukua kwanza hayo maji, alafu mtaambiwa bahari gani. Ile bahari ambayo yamekutana maji ya aina mbili, maji ya chumvi na maji ya nini? Ya baridi. Shekhe ameenda katikati ya yale maji, ameyachukua yale maji akayaleta. Maji mengine yanayotoka katika majabali, yanayotoka katika majabali marefu, mfano Kilimanjaro. Shekhe ametumia gharama zake, ameyafuatilia maji kama hayo, ameenda kuyachukua. Maji mengine ameenda kuchukua maji ya mto. Tunajua maji ya mto, eh? Ameenda kuchukua maji yale ameyatia. Lakini maji mengine, maji maarufu ambayo kila mtu nikiyataja anayajua, sema maji ya Zamzam. Unayajua? Yeah? Ushawahi kuyatumia? Sasa kama hujawahi kuyatumia, kesho biiznillah muombe Allah tabaraka wa taala maji hayo huwezi kuyapata. Sema inshallah. Kwa hiyo mchanganyiko maji hayo yote Kijana Sheikh Sharifu ameatia katika sehemu moja, akasema wakazi wa maeneo haya lazima waje kuyatumia maji hayo. Sema inshallah, sema tena inshallah. Na tumuombe Allah tabaraka wa taala aweze kutufikisha katika siku ya kesho inshallah. Kwa kumalizia haraka haraka, wallahi wa billahi, ni neema kubwa inakuja kupatikana kwenu, ni neema kubwa inakuja kupatikana kwenu, kwa sababu haya maji, kuna mtu alikuwa amepata ugonjwa wa mkono, mkono ulikuwa umekufa, haufanyi kazi. Baada ya kuyatumia yale maji, aliambiwa atumie takriban ndani ya siku 7. Kuna maelekezo yake maalum akaambiwa, akayatumia. Mpaka leo hii tunapokuambia mkono wake unafanya kazi na anaendelea na shughuli zake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, neema kama hizi zinapokuja katika mji wako zikimbilie. Wanasema wenyewe an-ni'matu la turafu illa bizawaliha, neema hauwezi ukaijua ile itakapoondoka. Tutakapoondoka mji wenu tukawaacha wenyewe, mkaona watu wamefanikiwa kutokana na haya tunayoyafanyia, wewe ndio utakumbuka kwamba bora ningefanya, bora ningefanya. Muda unao, wakati unao, fanya kile kilichokuwa sahihi katika maisha yako, Allah atakwenda kukusaidia. Kwa kufika hapa, mashekhe ni wengi wa kuzungumza, sisi tumetangulizwa kama njia. Wa ila huna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.